Ndugu msikilizaji, jana tumeshuhudia mchezo uliowakutanisha Simba Sport Club dhidi ya Esperance de Tunis, mchezo uliokuwa na ushindani mkubwa, mchezo uliovuta hisia za mashabiki wengi. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini Simba ameshindwa kupata matokeo katika mchezo wa hapo jana, na hizi ndizo sababu zilizopelekea Simba kushindwa kupata matokeo katika mchezo wa hapo jana. Kwanza kabisa tukianza na eneo la ulinzi wa Simba Sport Club. Katika dakika 10 za mwanzo, Simba alionekana kucheza kwa nidhamu kubwa. Wings back wa Simba kwa maana ya Shomari Kapombe na Nickson Kibabage walikuwa na nidhamu ya hali ya juu, lakini walichokosea Nickson Kibabage na Shomari Kapombe ni kupanda kupeleka mashambulizi ya juu na kushindwa kurudi kwa wakati kuziba mianya iliyoachwa wazi. Hivyo alipaswa kuwepo kiungo kati ya Nabi Kamara au Yusuf Kagoma ambaye angeweza kuziba mianya baada ya kuwa mabeki wa pembeni wamepanda kwa juu ili kuweza kudhibiti mashambulizi ambayo yangeweza kufanywa na Esperance de Tunis. Kushindwa kufanya hivyo kwa viungo wakati kulipelekea mashambulizi ya haraka, hasa Simba walipopokonywa mpira katika eneo la juu. Mianya ilionekana kuwa wazi, hivyo Esperance de Tunis waliweza kupitisha pasi za haraka zaidi, hasa pasi zilizopigwa pembeni. Hivyo Esperance de Tunis waliweza kufanya mashambulizi ya kushtukiza na kufika langoni kwa Simba kwa haraka zaidi. Hata ukiona aina ya goli waliofungwa Simba Sport Club ilitokana na pass au counter attack iliyopigwa kwenye upande wa kulia aliyokuwa Shomari Kapombe. Hivyo hii pass Shomari Kapombe alionekana kuwa nyuma na mshambuliaji alivyokuwa na ule mpira, Shomari Kapombe alishindwa kuwa na spidi na kumdhibiti yule mshambuliaji, na hii ndilo tukio lililopeleka Esperance de Tunis kupata goli. Katika eneo la kiungo walicheza viungo watatu kwa maana ya Yusuf Kagoma kama kiungo mkabaji, Nabi Kamara pamoja na Morris Abraham. Eneo la kiungo lilikosa ubunifu. Alikosa kiungo mbunifu ambaye angeweza kupiga pasi kwa usahihi za kuwafikia washambuliaji, yani Jonathan Sowah na Kibu Dennis. Hivyo eneo hili lilikosa kiungo mbunifu ambaye angeweza kupitisha pasi za usahihi, na hivyo Simba walishindwa kutengeneza nafasi za wazi ambazo zingepelekea au zingeweza kumpatia Simba matokeo chanya katika mchezo huo. Tunaona dakika 45 za mwanzoni zinaisha, Simba hajaweza kupata hata shoot on target hata moja. Hivyo hii inaonyesha kuwa Simba hawakuwa na ubunifu katika eneo la kiungo. Hivyo safu ya ushambuliaji wa Simba ilishindwa kuifungua safu ya ulinzi wa Esperance de Tunis. Hivyo mabeki wa Esperance de Tunis walikuwa huru sana, hawakuweza kusumbuliwa katika dakika 45 za mwanzoni, na hivyo Simba hawakuweza kutengeneza nafasi yoyote katika kipindi cha kwanza, na hii ilipelekea ugumu wa Simba kupata matokeo hasa katika kipindi cha kwanza. Pia tukirejea katika kipindi cha pili, alionekana kuingia Clatous Chota Chama kuchukua nafasi ya Morris Abraham, lakini hivyo hivyo Chama alikosa ubunifu na hakuweza kutengeneza chance yoyote au kupiga pasi yoyote iliyoweza kuwafikia washambuliaji wa mwisho. Hivyo Simba kwa ujumla alikosa ubunifu katika eneo la kiungo. Yaani viungo wa Simba walicheza kwa kiwango cha chini zaidi na kushindwa kutengeneza nafasi za kuweza kuipatia Simba Sport Club bao. Ningeweza kujua nini mapendekezo yako, Simba afanye nini, arekebishe wapi katika mchezo ujao ili aweze kupata matokeo sahihi. Nini maoni yako ndugu msikilizaji? Dondosha hapo komenti yako niweze kusoma komenti yako ili tujue Simba arekebishe wapi ili mchezo ujao dhidi ya Esperance Tunisia utakaochezwa Benjamin Mkapa aweze kupata ushindi.